Vitisho hivi tulivyovipata huko kwenye magrupu hatukutaka kudharau, tumeichukulia kwa uzito mkubwa sana. Unapoona mtu kwamba ananuia kufanya jambo baya, yani usisubiri mpaka aje afanye matukio au tujutie matokeo. Kwa hiyo kama serikali lazima tuimarishe usalama wa watu wetu na usalama wa wawekezaji wetu, wafanyabiashara wao. Tanzania bado ni sehemu salama na majeshi yetu yote yamejipanga kutoa usalama kama siku zote katika Songwe, katika Mbeya, katika Njombe yote. Nimetaja hii barabara kwa sababu hii ndio barabara inayopitwa na malori mengi kuliko barabara yote Tanzania. Zaidi ya 70% ya malori haya yanapita barabara Mafinga, pale Mlimani Kitonga na Ruaha Mbuyuni. Lakini baada ya pale serikali tuliingilia kati, baada ya kufika wale wote waliondoka na hatukuwasindikiza. Baada ya kujipanga na wameondoka mpaka Dar es Salaam, hakuna mtu aliyepata vurugu. Kwa niko hapa kwanza kuhakikishia ulinzi wa kwenu na gari zenu. Na kama kuna hofu mnahitaji kama msindikizwe mpaka mkoa wa Mbeya, tuko tayari kwa hilo. Kufika pale Mbeya watachukua kuwapeleka sehemu zingine. Lakini kama wasasa walisema sisi mradi unatuhakikishia tuko tayari kuondoka, toeni hapa Mpemba. Ndio maana tumewasindikiza hapa Mpemba, huko wameondoka wenyewe. Lakini sio walichofanya sasa ndio mfanye nyinyi, kwamba wote wanaweza kuamua wanachopenda, lakini sisi kama serikali na majeshi yetu maeneo yote tumeimarisha ulinzi, na hata kwenda huku Zambia tumekaa wenzetu na Zambia, hata magari yaliyopita jana na leo usiku hakuna hata gari moja iliyopigwa jiwe wala kufanywa kitu chochote nchi yote ya Zambia, kwa sababu nao wamejipanga na wameimarisha doria kwa sababu hiyo ya kuondoa huu uhuni na ubabaishaji ili kuwezesha wafanya biashara yetu na madereva wetu kufanya kazi kwa amani na utulivu.